Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Yassiru wala tuassiru wabashiru wala tunafiru. Mtume sallallahu alaihi wasallam yatufundisha tuwe wepesi na mambo yetu tuyafanye mepesi. Jambo katika moja zito na moja jepesi, chagua lepesi lililo la halali. Na ndio Mtume sallallahu alaihi wasallam tabia zake alizokuwa nazo. Na hapo utaona kila wewe ukiwa mwepesi na Mwenyezi Mungu yakufanyia mambo yako yawe mepesi. Umpate mzazi baba, umpate mzazi mama. Mwenyezi Mungu kwa fadhila zake ameweka radhi za watoto kwenu nyinyi wazazi. Kuwa mwepesi wewe mzazi kumpa radhi mwanao. Maisha yamekuwa mazito, maisha yamekuwa magumu, watoto wengine wanapata tabu kutokana na radhi za wazazi. Unapokuwa mwepesi yule mtoto wako naye wafaulu katika maisha. Umpate mwanamume kwa kuwa radhi za wake tumepewa sisi wanaume, umpate mwanamume mzito mpaka wapelekana kotini na mkewe, wapelekana kwa kadhi, wapelekana kwa wazee wa kijiji. Kwa sababu gani? Ya uzito wako wewe mume kutotaka kumpa radhi ule mke. Tuweni wepesi na Mwenyezi Mungu atatufanyia sisi mambo yetu mepesi, lakini wewe ukizuia na Mwenyezi Mungu naye wazuia, ndipo ukaona mambo yetu yanazidi kuwa magumu, kwa sababu sisi wenyewe ni wagumu na ni wazito. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.